Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Ya maelekezo tuliopewa na walimu wetu yamefanya kazi kwa kiasi kikubwa, asilimia nyingi, ndio maana tumepata haya matokeo tuliyopata, na tusingefuata maelekezo ya mwalimu tungekuwa naongea mambo mengine saizi.
Ndio. Yes.
Yeah.
Kuna namna mmeonekana kupishana na Young African kwamba kuna muda mnapanda, lakini pia kuna muda nao wanakuwa wanapanda kwa kiasi kikubwa. Ni tactics au ni kiasi gani nyie kama wachezaji imewapa motisha au nguvu ya wakati mnapoelekea kwenye championship?
Yeah, mpira ni ule ule naweza nikasema. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa chance. Kwa hiyo ukipata chance ya kushambulia utashambulia, hata kama unacheza na Barcelona utashambulia, na wao wakipata chance watakushambulia.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hicho kilichotokea.
Wewe kama captain, nini ambacho mmejifunza kupitia mchezo wa leo? Kitu gani kipi ambacho mnaondoka nacho kwenye mchezo wa leo?
Tumejifunza vitu vingi sana kwa sababu timu ambayo tumecheza nayo ni timu kubwa sana na ni timu bora pia.
Yeah.
Ni timu bora kwa sasa hivi. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana kutoka kwa wakubwa zetu ambao tumecheza nao. Pia hata mbinu zimetusaidia.
Ndio.
Tumepata mbinu mpya ambazo zimetusaidia mpaka kupata matokeo tuliyopata.
Mlipoingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo, mwalimu aliwaambia nini kuelekea kipindi cha pili?
Hiyo ni siri ya kambi, siwezi kutoa, ila
Siri kaka, lakini mchezo umeshaisha, sidhani kama ni tatizo tena.
hayo ni mambo ya kiufundi, ni mambo ya benchi ya ufundi, kwa hiyo siwezi kuongea.
Ndio.
Ila speech ilikuwa ile ile kama ya mwanzo na maelekezo yalikuwa ni yale yale, hajabadilisha kitu.
Ndio. Ndio.
Alizidi tu kutuambia tuwaheshimu na tukipata mpira tukae nao.
Yes.
Yeah, tukae nao.
Kitu kikubwa ambacho hamkukitarajia kukiona kwenye mchezo wa leo na mmekiona kimekuwa kama surprise kwenu wachezaji ni kitu gani?
Hapana,
Yeah.
sikumbuki kama kuna kitu ambacho hatukutarajia kukutana nacho, ila vitu vingi ambavyo tumekutana navyo tuliambiwa na tulikuwa tunatarajia kwamba tutakutana navyo.
Ndio. Ndio. Surprise kubwa ambao mmekutana nayo yoyote kwenye mchezo wa leo?
Hakuna surprise yoyote.
Ndio.
Wachezaji ni wale wale ambao tunawajua na uchezaji wao ni ule ule, kwa hiyo hakuna surprise yoyote.
Ndio. Kwenye championship mmebakiza michezo mitano ya nyumbani. Hii inawapa nguvu kiasi gani kuelekea kileleni ukizingatia kwamba waliopo juu yenu wana mapambano makali na wanashinda mechi kila kukicha?
Championship ni marathon. Kwanza ni marathon. Kwa hiyo sisi tuna mechi 5 nyumbani
Yeah. Ndio.
na moja away. Kwa hiyo sisi malengo yetu ni yale yale, tunataka kukua kwenye zile timu 4 bora zile.
Yes.
Kwa hiyo tunatamani kucheza playoff, tunataka kucheza playoff. Kwa hiyo malengo yetu ni yale yale, kushinda mechi zote ambazo zilizobaki.
Ndio. Malengo ya kuelekea ligi kuu yako vipi?
Yako pale pale.
Ndio. Na ni tamaa yenu kubwa sana kuingia ligi kuu.
Ya, ni malengo ambayo watu wamejiwekea toka mwanzo, kwa hiyo malengo ni yale yale.
Ndio. Wadau wa soka, mashabiki wa Songea United wanakutazama kwa wakati huu, una nini la kuambia?
Na waendelee kutusapoti, hii ndio timu yao. Kwa hiyo safari bado ndefu.
Ndio.
Wazidi kutusapoti na kutuombea, mambo yatakuwa mazuri inshallah mbeleni.
Kila la heri brother.
Asante sana.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.